Ladies and gentlemen, ni matumaini yangu kwamba mupo salama. Karibu tena ili tuweze kuzungumza yale ambayo yamejiri. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Asante tena zaidi kwa wale ambao wanazidi kutupea sapoti ya kuweza kupiga subscription pamoja na kuendelea kushare kanda zetu. Mtazamaji, tangia utawala huu wa Kenya Kwanza ulipoweza kuingia mamlakani miaka miwili, hawajaweza kufanya kazi ambayo inaonekana. I mean, nothing is working in Kenya Kwanza regime. Because as we speak, it seems that the Kenya Kwanza regime headed by William Samoei Arap Ruto, they were not ready to govern the Kenya Kwanza or the Kenyans the way they promised during the campaign promises, kwamba wataweza kuleta maendeleo, watakuja kuliongoza taifa hili liweze kuonekana vizuri ikilinganishwa na jinsi ambavyo Uhuru Kenyatta alikuwa analiongoza. Yaani waliweza kusema kwamba watakuja kuleta maendeleo, lakini miaka miwili baadaye wanachukua taifa hili la Kenya kwenye shimo. Katika utafiti ambao umeweza kutolewa na shirika la Infotrack, wanasema kwamba taifa hili la Kenya linaelekea shimoni. Infotrack ni shirika ambalo linakuja ama linapita kwenye counties hapa nchini, wanafanya utafiti. Wanaweza wakakuja katika kaunti yako wanakuuliza, je, kulingana na wewe, tangia William Ruto alipoweza kuingia mamlakani, ni kipi ambacho ameweza kukifanya cha kukupendeza? Asilimia nyingi ya Wakenya inaweza kukubali kwamba Bwana Ruto amefanya maendeleo ama hajaweza kufanya. Lakini katika utafiti ambao uliweza kutolewa siku ya Alhamisi kuniradhi, tarehe 11 mwezi wa 4 mwaka 2024, utafiti ule uliweza kuonyesha kwamba Wakenya wanahisi kwamba Bwana Ruto anachukua taifa hili kwenye direction ambayo si nzuri, analichukua taifa hili kwa shimo. Unanielewa? Nimekuambia kwamba Infotrack wanakuja wanakuuliza, kisha wanajumulisha yale maoni yenu yote pamoja, wanayaachia kwenye kuelekea kwa Wakenya. Sote tunajua kwamba kipindi cha uchaguzi, ili uweze kutangazwa kwamba sasa wewe ni mshindi wa kiti cha urais, lazima uwe na asilimia 50 ukiongeza ukijumulisha moja, yani 50 plus 1% ili uweze kutangazwa kama mshindi wa kiti cha urais. Lakini iwapo uchaguzi ungefanyika leo, Bwana Ruto angeenda nyumbani kwa sababu angepata asilimia 42, because 58% of Kenyans, they feel that William Samoei Ruto is heading the Kenyan country to a wrong direction. So 100 minus 58, you get 42. President Ruto angepata 42% ambayo ingempigia kura and 58% wangemkataa. Lakini je, mbona shirika la Infotrack wameweza kusema kwamba Wakenya wanahisi kwamba William Ruto anaelekeza taifa hili la Kenya katika direction ambayo sio nzuri? Hilo ndilo na kuomba tuweze kuliangazia. Lakini kabla ya hapo ni kuruhusu mpenzi mtazamaji, ikiwa unatupata kwa mara ya kwanza kabisa, tafadhali chukua sekunde yako 1 2 3, upige subscription, ulike video, bonyeze kengele, alafu kisha uweze kushare kanda hii kuelekea kwa grupu moja peke yake. Ukishafanya hivyo utakuwa umetupea sapoti. Kitu cha kwanza ambacho kimeweza kufanya asilimia 58 ya Wakenya kuweza kuhisi kwamba Bwana Ruto anachukua taifa la Kenya kwenye direction ambayo si nzuri, it's because of high cost of living. Hili swala la high cost of living limeweza kuwasumbua Wakenya, na nimekuwa nikiwaeleza kwamba kuna wale Wakenya ambao wanadhani kwamba high cost of living inahusiana ama inahusiana na masuala ya unga. Hapana, high cost of living inajumulisha mambo mengi.
High cost of living inajumulisha bei za bidhaa sokoni, bei za bidhaa kwenye supermarket. Na Wakenya wanahisi kwamba kutokana na kwamba high cost of living ama kutokana na kwamba there is a rise in cost of living, William Ruto is heading this country to a wrong direction. Mafuta yameweza kupanda bei, hajaweza kufikisha mahala ambapo Uhuru Kenyatta aliweza kuyaacha, pamoja na mambo mengine. High cost of living is the cause that has made the Kenyans to say that Ruto is heading this country to a wrong direction. Number two, it's because of tribalism and corruption in Kenya Kwanza regime. Nanielewa? Wakenya, asilimia nyingi ya Wakenya wanasema kwamba kitu ambacho kinasema, yani kinafanya wanasema kwamba utawala huu unaelekeza taifa hili kwa shimo, it's because of tribalism, ukabila katika taifa la Kenya, ukabila katika utawala wa Rais William Ruto. Asilimia nyingi ya wale ambao wanapata uteuzi kwenye hii serikali ni ya kabila mbili, kabila ya Gachagua na kabila ya Ruto. Ukitaka kuamini hilo, angalia kipindi ambapo koti iliweza kutupilia mbali uteuzi ambao uliweza kufanywa na KRA, kwa kile ambacho KRA, yani koti iliweza kusema kwamba asilimia nyingi ya wale ambao waliweza kuteuliwa kuweza kufanya kazi kwenye KRA walikuwa wanatoka kwa jamii mbili. Corruption vile vile imeweza kufanya Wakenya wanahisi kwamba taifa hili linaelekea kwa shimo. Utawala wa Bwana Ruto uliweza kupromise kwamba watamaliza corruption, lakini corruption inazidi kuchukua mizizi katika utawala wa Rais William Samoei Arap Ruto. Ukitaka kuamini hilo, mpenzi mtazamaji, Bwana Ezra Chiloba kipindi kimoja aliweza kufutwa kazi kwa sababu kuna pesa ambazo ziliweza kupotea kipindi ambapo alikuwa kwenye shirika la, ilikuwa inaitwaje? Let me check. Kuna shirika fulani ambalo Ezra Chiloba alikuwa anaongoza, alafu pesa zikaweza kupotea. EACC ikamfungulia mashtaka. Kipindi ambapo EACC iliweza kumfungulia mashtaka, walikuwa na ushahidi. William Ruto akaweza kumchagua kuelekea kwa kazi ya serikali. Cha kushangaza ni kwamba EACC sasa hivi baada ya William Ruto kuweza kumchagua Ezra Chiloba, imeweza kutupilia mbali ile kesi ambayo walikuwa wamemwekea hapo awali kwamba aliweza kupora pesa za serikali. Is that not corruption? So kuhusiana na mambo haya ya corruption, Wakenya wanahisi kwamba William Ruto analielekeza taifa la Kenya pabaya. Kitu cha tatu, it's because of overtaxation which has led to high rate of unemployment ambayo imeweza kulead into poverty. Wakenya wanahisi kwamba katika utawala wa Bwana Ruto wanatolewa tax nyingi. Bwana Ruto ameweza kuongeza taxes kama vile housing levy, value added taxes, kitu ambacho kimeweza kufanya makampuni mengi kuweza kuwaachisha Wakenya kazi. Kipindi ambapo Wakenya wengi wameweza kuachishwa kazi, umaskini unajaa hapa nchini. Wakenya wengi wanalala njaa. Watoto wa Wakenya wanafeli kwenda shuleni kwa sababu baba zao, mama zao hawana kazi za kuweza kuwalipia karo. Kitu kingine, it's because of poor governance. Because of poor governance, 58% of Kenyans wanasema kwamba utawala huu wa Kenya Kwanza unaelekea kwenye direction ambayo si nzuri. Ukitaka kuamini hili swala la poor governance, angalia chini ya utawala wa Rais William Ruto, Wakenya wanauziwa uchafu wa ng'ombe, uchafu wa mbuzi kama mbolea. Insecurity imeweza kujaa hapa nchini. Wakenya wanahisi kwamba poor governance imeweza kusababisha taifa hili la Kenya linaelekezwa kwa shimo. And finally, poor infrastructure. Hakuna miundombinu ambayo William Samoei Arap Ruto ameweza kuiunda tangia alipoweza kuingia mamlakani. Hajaweza kuunda barabara, hajaweza kuunda mashule. Hiyo ndio inaitwa poor infrastructure. And finally, ladies and gentlemen, bad politics in Kenya imeweza kufanya Wakenya kuweza kuhisi kwamba Uongozi wa Rais William Ruto unaelekeza taifa hili la Kenya pabaya. Wanahisi kwamba siasa chafu zinaelekeza taifa hili la Kenya kwa shimo. Kwa sababu gani? Kazi ya serikali ni kuweza kuongoza taifa la Kenya kuelekea kuzuri, kuelekea kwa maendeleo, kuelekea kwa elimu bora. Na kazi ya muungano wa upinzani Azimio ni kuweza kupiga serikali msasa. Pamoja na kazi ya wanahabari ni kuweza kumulika kile ambacho serikali inafanya. Hivi juzi tuliweza kuona wanahabari waliweza kufichua kwamba kuna mbolea gushi, fake fertilizer, ambayo inauziwa wa Kenya. Serikali haikuweza kutilia hiyo issue maanani, badala ya kuweza kufanya utafiti na kuweza kuona iwapo kuna mbolea gushi, serikali ilienda up to an extent kuweza kusema kwamba wale wanahabari ambao wanaeneza maneno kwamba kuna mbolea feki hapa nchini ni propaganda, na hizo propaganda they are being sponsored by Azimio. Bad politics. Kitu ambacho ni kibaya kikifanyika katika serikali hii ya Mheshimiwa Ruto, wanawekea lawama Azimio badala ya kuweza kuangalia penye yale makosa yameweza kutokea, waweze kurectify na waweze kufanya vizuri. Wakenya wanauziwa mbolea chafu, wanasema kwamba hizo ni propaganda za Azimio. So kulingana na Infotrack, Wakenya wanasema kwamba bad politics zinaelekeza taifa hili la Kenya pabaya. Unanielewa? Serikali inalaumu Azimio, Azimio ikipiga serikali msasa. What is your take? Wewe, kulingana na wewe, unahisi huu utawala wa Bwana William Ruto unaelekeza taifa la Kenya wapi? Kuzuri ama kubaya? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Karibu tena wapenzi watazamaji wa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Hii leo tena nimeweza kurejea upande wa Kisumu Canal. Kuna yule mama Monica ambaye tuliweza kuitisha usaidizi muweze kumsaidia, na kwa kweli hapa nyuma ukiweza kuona, mnaona yale matunda ambayo mliweza kuyatoa. Kuna wale ambao waliweza kuchangia, tumeweza kumjengea ndio hii nyumba. Hata wewe siku ya leo ukijaribu kumuona unaona kwamba yuko na furaha. Ningependa kuweza kumpea muda ama dakika chache hivi aweze kuzungumza, angalau naye pia aweze kuwashukuru kwa ile kazi nzuri ambayo mliweza kuifanya. Mama Monica, karibu.
Asante sana Mr.
Asante.
Eagle 8.
Naam.
Mimi kwa majina naitwa Monica vile mliambiwa hapo nyuma. Leo naye nashukuru tena sana. Naweza ongea kwa nyumba, nikiingia naona nimeingia kwa boma. Asanteni sana wenye walinisaidia, tena wenye walitoa ama wenye walikuwa na hamu ya kutoa na hawakufikisha.
Kabisa.
Nimeshukuru tena sana.
Kabisa.
Nimeshukuru sahi hata na watoto wangu, nimefurahi tena sana. Mzidi kubarikiwa kila mtu mahali popote mpo. Asanteni sana.
Sawa sawa. So nikijaribu kukuuliza swali moja. Ulisema kwamba kuna watoto wane. Kipindi ambapo sasa hivi wameweza kufunga shule, wamerudi nyumbani. Na unajua wengine walikuwa kwenye shule ya bweni, yani boarding school. Sasa hivi unajua wameweza kurudi na wamepata nyumba ngeni. What are their reactions? Wao wanasemaje?
Kwanza waliniuliza mama, umetoa pesa wapi? Niliwakalisha chini nikawaeleza. Juu hawakutarajia kitu kama hii kwa hii dakika ama muda wamekuwa shule. Sasa ilibidi niwaeleze tena, wako na furaha tena sana. Hawakutarajia kuwa na roho nzuri sahi. Walikuwa tu na huzuni huzuni zile za mama, ikinyesha wananiuliza mama, uko aje uko nyumbani? Saa hii naye at least hata wakirudi wamesema wanajua wameniacha kwa nyumba.
Asante. Asante tena zaidi wapenzi watazamaji, kwa sababu kando na yale ambayo huwa tunapashana kila siku, sasa hivi mnaweza mkaona kwamba mmeweza kubadilisha community na mmeweza kuleta furaha kwa Mama Monica. Hapa hivi niko na pasta, naye ameweza kushuhudia yale ambayo yaliweza kutendeka, naye akahisi kwamba aje awaambie neno moja peke yake. Karibu pasta, na wewe uweze kuzungumza na watazamaji wa Kenyan Media.
Asante sana, asante sana mwenzangu. Ama kwa hakika nashukuru kabisa, maanake nimekuja nikashuhudia, nikaona vile mambo iko, imekuwa ni sawa kabisa. Jina langu ni Bishop Moses Akunya Koracheng. Ni kweli kabisa dada wetu Monica amejengewa nyumba nzuri. Natoa shukrani kwa wale wote ambao wametoa hela zao ili kwamba hii nyumba ikamilike. Mungu azidi kuwaongezea, na najua hata yale yote imebakia itamalizika vizuri katika jina la Yesu. Mungu awe nanyi daima. Shukrani.
Ninahisi kwamba mumeweza kupata ujumbe angalau sasa hivi nasi tumeweza kumaliza hii projekti, tunaweza tukatoka hapa upande wa Kisumu nasi tuweze kurejea mahala ambapo tunaishi. Shukrani tena zaidi kwa wale wote ambao waliweza kuchangia. Shukrani tena zaidi kwake Dr. T ambaye aliweza kutupea shelter. Aliweza kutupea hifadhi kwa zaidi ya wiki 3 ambayo tumeweza kukua hapa upande wa Kisumu, na tumeweza kuhakikisha kwamba nyumba hii imeweza kukamilika. Mwenyezi Mungu awabariki.